Usahau shindano hili linapewa nguvu kubwa sana na Euromax, watengenezaji wa kinywaji cha Sponge David kama hivyo. Lakini usahau tuko na ndugu zetu Bongo Boxing Safari, pia wanatupa nguvu kubwa sana. Na naomba nimkaribishe Meneja Semunyo pale. Karibu sana.
Mambo vipi jamani? Mambo vipi Morogoro? Msiwe kinyonge kwa sababu mara zote zile mechi ambazo zimekuwa kubwa tumekuwa tukizitangaza hapa. Kwa hiyo nyinyi ndio mnafanya mechi zinakuwa kubwa. Bila nyinyi mnawaona juu hapo ni mabondia. Ni mabondia ambao wana jambo lao. Na mimi kama mdau nikasema jamani, mimi niwasalimie, lakini niwaombe tuwaunge mkono. Pambano kama hili miaka kadhaa iliyopita ndio lilimtoa Karim Mandonga. Kwa hiyo tunahitaji machampioni wengine kutoka Morogoro. Kuna watu huko pembezoni wanajiuliza maswali mengi, yule dada kweli ni bondia? Jichanganye sasa uone. Ukimuona kama pisi, lakini ulingoni wanasema siku hizi hakuna, yani ili uwe bondia sio lazima uwe ngumu kumeza. Unaweza ukawa na sura soft tu na mwili mzuri, lakini unajua kurusha masumbwi. Kwa hiyo kwa kuanza, ningeomba nimkaribishe bondia huyo huyo ili azungumze nanyi, ili umsikie wana Morogoro. Tarehe 26 mwezi wa 10 mna jambo lenu. Mtatuambia hapa mnataka ukumbi gani, pale pale au twende Jamhuri? Eti twende Jamhuri au pale pale? Eh? Aha, basi mtatuambia. Naomba nimtambulishe Hidaya Zahoro ambaye yeye atacheza na Farida Juma Njiwa. Pigeni makofi kwake. Mpe maiki, mpe maiki Duli. Wana Morogoro wanakusikiliza. Atacheza uzito wa kilo 70. Wana Morogoro wanakusikiliza, unawaambiaje?
Oya wanangu, mambo vipi? Jina naitwa Hidaya Zahoro, ni bondia kutoka Morogoro. Ninapambana uzito wa kilo 70. Hatuchoki, hatuboi. Msinichukulie poa. Mimi mtoto wa kike nawakilisha Morogoro. Tarehe 26 tukutane, kama sio Jamhuri. Mmesema Jamhuri au wapi? Tarehe 26 mwezi wa 10 tukutane Jamhuri wote. Tuungane mkono ama vipi? Hatuchoki.
Naona kama watu kocha Kinditi, hebu mwekee mikono kidogo watu wataone hiyo speed fulani hivi. Kocha Kinditi. Kocha Kinditi. Walau watu mnaweza msiamini kitakachoenda kutokea. Lakini Morogoro haijawahi kupata bondia mkali wa kike. Huyu anakwenda kuwa bondia wa kwanza mkali wa kike kutoka Morogoro. Mwekee mkono, usipige sana utamuua. Makofi kwake. Walau umeona tu zile skills na nini, naona ni mtu. Haya, kuna fight ya John Lua na Matthews Christopher kutoka Turiani. John Lua yupo? Haya, tusikie John Lua.
Da, wa Morogoro mpo? E bwana, mimi hapa ndo John Lua. Nawakaribisha sana tarehe 26 mwezi wa 10. Mashabiki wote wa Morogoro naomba mje kwa wingi katika tarehe 26.
Haya, makofi mengi kwao. Mechi nyingine itamachinjioni pale na Hija Maganga kutoka Mikese. Mbegu ya Kigogo yuko wapi? Hija Maganga yupo hapo? Hija yupo? Hayupo. Emmanuel Mgogo, zungumza na ndugu zako.
Jamani kwema. Oya, huyu anaitwa Emmanuel Mgogo, chinja chinja. Chinja chinja. Oya, atakaye kaa mbele yetu tunaua. Tunaua?
Sana nakuona Emmanuel. Pamoja sana wanangu. Huu ndo Emmanuel Mgogo kakaangu. Huu anaitwa Chinja Chinja. Asanteni sana jamani.
Makofi mengi kwao. Ili mjue hao mabondia wameshakuwa wakubwa, wana wasemaji wao. Haya, tunashukuru. Nitakaowatambulisha basi mnaweza kushuka, hakuna shida. Kuna mechi kati ya Shabani Ndimbo na bondia mmoja ambaye ni mgeni na lakini tumezoea kumuona katika shughuli zetu akitukupigia ngoma, anaitwa Taekwondo. Taekwondo anaenda kushuka ulingoni siku hiyo, atacheza na Shabani Ndimbo. Taekwondo, leo kile kikundi chako hakijatokea leo, lakini hemu wape kidogo hata kama kavi kavu kavu.
Oa, oa vipi hapo wanetu hapo? Sana usio. Oya, kama napiga ngozi ya ng'ombe kwenye ngoma naipasua, sishinde kumpasua uchizi. Ikitokea kanipiga, itachukulia kama chizi kapita bekari kaokota mkate mzima. Nikimpiga ubongo wa nyuma namtia uchizi, nikimpiga ubongo wa kati namuua kabisa. Nitatoa rambirambi yangu shilingi 100,000 katika mkataba wangu ili kupeleka katika familia yake. Au sio wanangu? Ile ile, au sio? Cheo hapo.
Anaitwa Taekwondo, anaenda kucheza na Shabani Ndimbo. Ali Msambaa atacheza na Osama Arabi kutoka Mtwara.
Oya machampioni vipi hapo? Kama kawa. Oya kuna kibarua kimekuja, kazi kazini, kauli mbiu bendera chuma, mlingoti chuma. Mtoto mmoja wa Mtwara kayakanyaga. Oya mnachagua nyie, tumpigie Jamhuri, tumpigie Tanzanite. Oya Nodi, tumpigie wapi mwanangu?
Tanzanite, Tanzanite baba, tunapiga raundi ya tatu KO.
Oya kazi kwako. Meja sehemu hii kiongozi wetu tunakutegemea popote utakapotupa tunampigia pale pale, utakapotukabidhi kumpiga wewe tunampiga hapo hapo. Haina kwambia nani. Mako Dinda, Mako Stamina, oya show show, haina kwambia nani.
Oya wanangu we. Huyu Hamisa Mobetto, yani huyu Hamisa Mobetto kwa kwangu Aziz Ki hana kitu. Asiwaambie chochote, yani huyu Zuchu, alafu na mimi mazoezi sifanyi. Simtengi bi mkubwa, bi mkubwa kaniambia usifanye mazoezi mwanangu, kama unadili na wanawake zako wewe fanya mapenzi vya kutosha. Ila siku ya mechi, siku ya kupima uzito tarehe 25 nipigie simu moja. Kwa hiyo tulishampiga. Na kama anabisha hapa hapa tukiamshe sasa hivi hapa dakika hii. Huyu Zuchu tu wanangu, asubuhi huyu mchumba tu, yani huyu mchumba. Kama vipi siku hiyo tunampiga na tunamkodishia mikono atupigie wanangu.
Asante sana.
Kwa hiyo Zuchu atawafurahisha.
Asante, asante ba.
Akimaliza raundi ya pili huyu, akimaliza raundi ya pili mimi naacha ngumi, yani nalinga na jeuri ya Tanzania. Sidhani kama mnamjua nalinga na jeuri ya wapi? Jeuri ya Tanzania hakuna sio mjua jeuri ya Tanzania, ticha pa Ilanda. Tanzania nani kama Ilanda? Afu Zuchu ananiambia nini? Yaani kama anaweza sasa hivi hapa sasa hivi dakika mbili na akinipiga mimi naacha ngumi.
Asante, asante, asante.
Piga mimi naacha ngumi. Yaani akinipiga mimi naacha ngumi na akimaliza huyu Zuchu kama anahitaji hata sasa hivi huyu DJ mchumba tu.
Anaitwa Shabani Ndimbo, makofi kwake.
Yaani aongei chochote kwangu mimi hapa. Mimi Aziz Ki Hamisa Mobetto huyu. Yaani huyu Mobeto asumbui na akini
Duli, Duli, Mike tuchukue karibu. Duli uko mbali sana. Zoezi letu naendesha wewe. Duli uko wapi?
Meja Semunyu. Huyu sijajua mpinzani wangu kama ni huyu na kama vile umemleta kwenye kipo. Mimi napigana na Osama Arabi kutoka Mtwara.
Huyo anapigana na
Osama Arabi kutoka Mtwara.
Ali Msambaa, anacheza na Osama Arabi. Huyu Saidi Musa anacheza na Alfan Kiangazi. Huyu aliyekuwa anazungumza anacheza na Taekwondo, yule ambaye anapiga ngoma. Haya, asante. Saidi Musa kutoka Masika pale, karibu.
Oya, mambo vipi wanangu? Oya, hii ndio timu Kiduku. Kwa majina naitwa Saidi Musa Saidi. Oya wanangu.
Weka maiki vizuri tukusikie.
Nasemaje? Hii ndio timu Kiduku. Kwa majina naitwa Saidi Musa Saidi. Alfani Kiangazi popote ulipo umeakanyaga. Nataka wanangu wa jimu wote waseme Alfani Kiangazi ya halali raundi ya ngapi? Kapteni wa jimu, njoo mara moja.
Alfani Kiangazi ale raundi ya ngapi?
Pascal Manyota,
Na Ramadhani Sunya kutoka Mikese.
Ramazani Sonya, Pascal Manyota.
Pascal Manyota.
Ush, ush, ush. 26 life kwa meki chama au vipi? Haina matambo wanangu, si kazi yetu, mikono inaongea, sio maneno maneno, hataki kuongea sana. Nyinyi njoeni wanangu tarehe 26 hiyo hapa tuoneshe kazi. Hataki kuongea sana, maneno maneno hayajengi.
Siku zote unaambiwa maneno hayajengi, tunataka tuone vitendo.
Asante, makofi kwake Pascal Manyota. Kutakuwa na mechi kati ya Oscar Richard, lakini pia kutakuwa na mechi ya Hassani Ndonga atacheza na Hamza Mchanjo. Lakini kuna mechi ya Musa Makuka kutoka Ifakara na Kasimu Mfaume kutoka Dar es Salaam. Lakini Charles Chilala atacheza na Abu Rubanja. Chilala kutoka Ifakara, Rubanja kutoka Dar es Salaam. Lakini kutakuwa na mechi kati ya Habibu Pengo na Hayubu Mwankina.
Habibu Pengo.
Na Ayubu Mwankina. Ayubu Mwankina.
Ayubu.
Ndugu zako wa Morogoro wanasema wamekupa Habibu Pengo. Je, hautatudhalilisha?
Wae! Wanangu wake mtandao walapo wanangu nakubali sana. Wa Morogoro wote nashukuru sana kwanza kwa support ninayoipata toka kwenu ni kubwa sana. Leo hii nimesimama mbele yenu, nachotaka kuahidi ndugu zangu, sitoangusha wala sitofanya makosa. Huyu si haifanya chizi ngumi. Si haifanya kachanganyikiwa na ngumi. Haifanya aziski ngumi. Ni tarehe 26 mwezi wa 10 naenda kumuonyesha ngumi kama zinauma. Asifanye chizi, so chizi huyu. Huyu sio chizi wanangu, naambia ni tarehe 26 mwezi wa 10 nenda kuambia kwa gani yeye ni chizi. Huyu sio chizi hata kidogo. Tukutane tarehe 26 ndugu zangu Busanda. One love brother.
Huyo ndio bondia ambaye Morogoro mmemkabidhi acheze na Habibu Pengo.
I say, moja kati ya mechi ambayo sio ya kukosa ni hii hapa.
Haya, sasa kuna mechi ya nyingine ambayo itakuwa ni mechi kati ya Ali Mazome kutoka Chamwino pale na Hamadi Furahisha. Hapa bwana tutaona ufundi wa ngumi, spidi na uwezo tutaziona hapa. Yaani hii ni mechi ambayo
Oa vipi wanangu? Shosho au sio? Mwezi wa 10 tarehe 26 tunacheza na Hamadi Furahisha kutoka Dar es Salaam. Oa tutamfurahisha. Si hatuna maneno mengi. Yeye Hamadi Furahisha, sisi tunamfurahisha. Na tutamfundisha ngumi vile vile. Shosho.
huyu ni bondia wa Morogoro mwenye uzito mwepesi ambao ana uwezo wa kupiga ngumi nyingi kwa wakati mmoja. Hamadi Furahisha ni bondia mwenye akili nyingi ulingoni. Kupata picha hiyo mechi itakuwaje? Mechi nyingine itakuwepo kati ya Seba Temba na Mudi Mjeshi. Ulingo utatikisika. Tukianza na Mudi Mjeshi au Mohamed Mkude kutoka gym ya Boma Kilangi na gym ya Power Ilanda. Ugomvi huu.
Mambo vipi wana Morogoro? Tupana tumepewa kazi turudie mke wetu ambao tulishapiga zamani, tushampiga tangu Mwanza, lakini wamesema turudiane. Mimi sijakataa, nataka turudiane, nimuoneshe brother kwamba ngumi zinapigwaje. Hatuna maneno mengi sana. Wana Morogoro, mnajua kazi yangu, mimi ndio Mudi Mjeshi, sina kazi mbovu. Ya, mimi napiga na uwa kabisa. Brother huyu hana chochote huyu. Tayari tushamoa, tayari tushamoa Mwanza, tumeshampiga sana, lakini tayari tarehe 26 nataka tumuonyeshe shughuli tena. Amalize round huyo.
Hii ni dabi ambayo bila shaka tutapata bondia mzuri wa uzito huo. Seba Temba, bondia huyu Mudi Mjeshi ni bondia kutoka kwa Boma Kilangi, lakini tutakumbuka kuwa Seba Temba aliwahi kuwepo gym ya Boma Kilangi, sasa yuko kwa Power. Bondia pekee aliyempiga Hasani Mwakinyo. Haya, karibu.
Morogoro stand up. Mimi nafahamu kwamba mnanifahamu tokea miaka ya 90. Wale wanaojua ngumi ndo mashabiki zangu.
Long time mpaka leo na bado nacheza ngumi. Kwa sasa nipo kwa Power Ilanda, Jeuri ya Tanzania. Mimi naamini mashabiki mna vitu mnafeel kwenye ngumi, sio kwamba mnaona furaha tu mkiona watu wameshinda wakati wanapigana. Sisi tunacheza ngumi. Kwa hiyo naamini nilimwambia Mwanza namfundisha ngumi, lakini safari hii ninampiga na kumuonyesha kwamba huu ni mchezo, sio wa kupigana, ila ni wa kucheza, kwa sababu mchezo una maana mbili tofauti, kuna wapiganaji na wachezaji. Sasa mimi ni mchezaji na mashabiki zangu ni watu wanaojua ngumi. So nawakubali sana Morogoro, hamjaanza leo kunisimamia katika ushabiki wenu. Lili nataka niwafurahishe kama ninavyowafurahishaga zaidi ya Moro Stand Up.
Makofi mengi kwao, asante sana. Haya, mechi nyingine ambayo napenda kuitambulisha ni mechi ambayo zitapigwa, ni ulingo utatikisika.
Yes.
Ni mechi itakuwa na spidi kubwa, na yoyote atakayefanya makosa ataanguka katika raundi yoyote. Jamali Kunoga na Eli Ali, hawa ni mabondia wa nyota mbili, wana spidi, uzito mdogo na wana nguvu.
Jamali Kunoga.
Wanangu wa nguvu, team captain hapa Shali Boy, Jamali Kunoga. Bwana, kama inavyoeleweka Meja ameandaa kazi, ametuletea kazi nyumbani. Kwa niaminini wanangu wa nguvu, Morogoro ipo mabegani. Naenda kukifanya kile ambacho mmezoea kukiona nakifanya siku zote. Ila safari hii naamini kitakuwa kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo nimewahi kufanya nyuma. Stay tuned, stay tuned wanangu wa nguvu.
Makofi mengi Jamali Kunoga. Tunategemea kilo 53.5 ambazo zimekuwa zikitamba na mabondia wakali hapa Tanzania. Morogoro iko siku mtajivunia na Jamali Kunoga. Sasa kuna fight ya kilo 76. Hii ni fight ambayo itatikisa ulingo. Kama ulingo utakuwa hauko stable, ngumi zitakazokuwa zinapigwa, sauti ya ngumi itakuwa inasikika. Wale ambao watakuwa wamekaa VIP watakuwa wanasikia. Ni kati ya Maono Ali kutoka Bagamoyo na Juma Misumari. Maono Ali na Juma Misumari, kilo 76. Makofi mengi sana kwa Misumari. Hii ni fight ambayo ina mwaka wa tatu inaombwa na mashabiki, inashindwa kukaa kutokana na ugumu wake, lakini sasa imekaa. Misumari, unawaahidi nini wana Morogoro?
Yeah, kama kawa, kazi kazi kama upepo. Yeah, kama upepo. Mwendo go. Yeah. Mwendo wa Agosti kama mwendo wa Agosti kama mzimu. Yeah, tarehe 26 mwezi wa 10, kazi kazi. Jab catch itaonekana, counter punch itaonekana, speed kali, wepesi kama karatasi, boxer mnyama. Salute sana.
Makofi mengi kwa Misumari. Ni bondia namba 1 Morogoro kwa uzito wa kilo 76. Sasa mechi hii ningeomba waongee makocha kabla kuongea mabondia. Kocha Power Ilanda na kocha kutoka gym ya Boma Kilangi. Tuanze pale. Power Ilanda, karibu. Duli, mpatie kocha hapo kwanza. Yule ulikuwa karibu nayo hapo kwanza.
Tuanzie huku.
Tuanzie huko huko. Huu ni ugomvi na ugomvi unaanzia kule kuongea.
Lakini huku na huyu ndo mkubwa. Tuanze na mkubwa na mdogo. Heshima tuanze wapi sasa? Mdogo. Semunyo. Huu tata mzito. Mzee kasema anze kijana. Bwana amebariki, amesema tuanze huku.
Jamani, yaani cha kuzungumza sikioni hapa, nazungumza kitu gani? Nadhani tarehe 26 itakuwa Mwezi wa 10 itakuwa jamhuri itafanyika. Kwa mimi bondia wangu sina pressure na wote na bondia wangu. Ndio maana hata babu hapa anaogopa kuendelea kuongea yeye, kanipa mimi niongee. Kwa hiyo mimi Joseph Mchapeni mtu wa kuwalaza watu, sina shaka naye.
Power Ilanda.
Alo vijana, mimi kazi yangu inajulikana, au sio? Kazi yangu inajulikana, ndio maana nikamwambia mimi sibishani na huyu. Nilikuwa nabishana na baba yake, sio huyu. Mimi nilikuwa nabishana na mzee wangu, na tulikuwa tunaitengeneza Morogoro. Sisi ndo tunaitengeneza Morogoro kwa malumbano, tumeitengeneza dabi. Nimwambie kijana wangu namkaribisha kwenye maongezi.
Haya,
Na kila kitu na kila siku nawaambia mimi siwezi kwenda kupigana. Mabondi yangu sasa hivi hawapigani. Mabondia wangu wanacheza kuwapa burudani watu, sio tupigane. Au sio? Mimi nafundisha watu kucheza, sio kupigana. Namwambia Mchapeni, Mchapeni bondia ana nguvu, ana mabavu mengi. Sasa naenda kumpa kijana. Mechi ya kwanza walimbeba Jamhuri. Alicheza na bwana mdogo tu, na ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza akacheza naye. Watu wakambeba, nikamwambia usipige kelele, atarudia tena. Sasa hivi tunaenda kumfundisha ngumi, sio kwenda kumpiga. Hapana. Namwambia Mchapeni, kijana wangu, muheshimu kaka yako. Unapoenda kucheza muheshimu kaka yako, usimjeulie, ila mfundishe ngumi zinapigwa hivi, au sio jamani?
makofi mengi kwa Power Ilanda.
Makodinda, bendera chuma. Sasa hivi sio bendera chuma, sasa hivi burudani. Asanteni sana.
Haya, sasa na mabondia watakaocheza kwenye hii dabi, zipo dabi nyingi, lakini hii ni dabi ambayo wana Morogoro naamini mnaisubiri. Watu wengi tunatamani kuiona, tunatamani kutoa star kati yao, na atakaoweza kufanya huyo bondia mmoja wapo kuwa star ni nyinyi. Sasa mechi hii kati ya Edgar Kiduku na Joseph Mchapeni. Tunaanza na Edgar Kiduku.
Edgar, karibu.
Oa wanangu wa Morogoro. Eh bwana, mimi ndo Edgar Kiduku. Watu tunamshukuru kapteni wetu Meja Semunyu ametupa mechi ya kurudiana mimi na Jose Mchapeni. Hii ni fight tena ya kurudiana usiku wa visasi. Eh bwana, mimi nitamuonyesha unyama. Mimi sipigani bwana, mimi nacheza ngumi. Mimi burudani. Sikai sehemu moja, natulia. Yaani ubabe tu, unyama tu. Karibuni sana tarehe 26 mwezi wa 10 jamani. Karibuni sana. Kazi kazi, unyama mwingi.
Haya, Joseph Mchapeni.
Joseph Mchapeni.
Oya Edgar Kiduku, iko choo choingia choo cha kike, wameshindwa watu wenye uwezo. Kiduku wewe utaweza? Kiduku nakwambia kabisa, umeakanyaga mwanangu, yani umeakanyaga. Oya wanangu, mashabiki zangu wa Morogoro, mashabiki wa Msamvu, njoeni kwa wingi ndani ya mwezi wa 10. Njoeni mje muone midamu. Oya siku hiyo itakuwa midamu. Oya we Diga, mimi uniambii chochote wewe mtoto hata sasa hivi. Mbona kwanza umetoka kwenye nani hapa? Wewe ulitakiwa ukae hapa hapa kwanza.
Haya,
Oya wanangu, mimi nawaambieni na hakikishieni, huyo Ediga siku hiyo, yani si niwaambieje, ni mnyonge au ni mchinje? Ni mchinje. Alafu nikimchinja nyie masela mara baadaye, oh mwanangu umeona umeua mwanangu. Oh na
Duli. Wana Morogoro nawashukuru sana, na wategemea tarehe 26 mwezi wa 10 kuna surprise kubwa nitawaletea.
Yeah.
Lakini Morogoro hamjawahi kutuangusha. Mapambano yote yanavunja rekodi kwa idadi kubwa ya watu na mchezo unakuwa mzuri. Kwa hiyo Morogoro nawategemea na naamini hamtaniangusha, na hizi burudani ni nzuri. Watu watasafiri kutoka Dar es Salaam kuja kuangalia fight hii kali, na hii tunasema ni homa ya SGR.
Morogoro kama upepo. Na bondia mwingine yeyote yule mnayetaka siku hiyo acheze, atacheza kwa heshima yenu.
Duli, kwanza umenikosea. Kaka wa Moro tushapita, sasa hivi ni kaka wa Tanzania. Kaka wa Moro ni mtu anaenda Matombo na Kisaki. Mimi sasa hivi nacheza na nchi Duli. Nacheza na nchi. Ila siwezi kumuongelea Karim Mandonga kirahisi kwanza, kwa sababu kwanza lazima nimkubali Baba Semunyu big time. Mandonga amekuwa mkubwa kupitia time, kwa sababu mechi ya kwanza alionekana Tanzanite Mandonga pale, ndo akaonekana Karim Mandonga kupitia big time Baba Semunyu. Karim Mandonga tarehe 26 sisi tuko free. Hadi sasa hivi hajapatikana bondia. Kama anapatikana bondia tunaruka naye, tunacheza naye, ila niwakumbushe tu Karim Mandonga mzee wa Ndoige, Sugunyo, Pelesu, Ndukube, Kitimbuyaya na kila kitu. Tupo hatujapata bondia kwa sababu sisi tarehe 7 tunacheza Geita na Adam Maugo mwezi wa 9, lakini mwezi wa 10 tarehe 26 hatuna mechi. Tunaruka na kwa niaba ya baba atutafutie mtu turuke naye. Niko hapa kaka wa Tanzania, meneja wa Karim Mandonga. Kwa hiyo Karim Mandonga hajapata bondia. Baba akiafiki, kama kuna bondia tunaruka naye, tunacheza naye Ndukube, Ndoige, Peresperesu, Sugunyo kama kawaida. Ila kingine nikumbushe ni kwamba Smart Genie Challenge ndo kila kitu. Dizzim FM ndo ambayo imetupambania leo hii. Wadogo mnashindana kupitia Singeli Smart Genie Challenge, lakini imetokana na Dizzim FM. Dizzim FM ndo ambao hata mimi nilitoa ngoma yangu yeja. Siwezi kuidharau Singeli. Singeli imenifanya nipande ndege, Singeli imenifanya niende bungeni. Kwa hiyo leo hii nikiona wadogo wanapambania kupitia Singeli Dizzim FM huwa na enjoy na furahi, kwa sababu sio mziki tu wa wauni, tutawawakilisha, sio hapa. Nyinyi mnapambana hapa, lakini sisi tunaenda mbele zaidi. Kwa hiyo Singeli sio mziki wa wauni wanangu. Nimeingia bungeni, nimeenda Kenya kupitia Singeli. Mimi Mocha, kaka wa Tanzania. Baba, tutafutie bondia wa kuruka naye Mandonga tarehe 26 ana mechi. Mimi ndo meneja.
Makofi mengi kwa meneja Karim Mandonga, sisi tutawaletea. Na huyu msanii aliyetoka hivi punde hapa, kesho tutampa kazi.
Hey!
Tarehe 26 awepo kutumbuiza.
Kidensa MC.
Gidensa, yes. Lakini niwakumbushe pia kila boy siku hiyo atakuwepo.
Okay.
Yaani burudani zote siku hiyo tunahamisha mji wetu, tunauhamishia kwenye.
Sawa.